Lakini Makoa, kitu ambacho kilitokea pia jana ni scenario ya aliyekuwa afisa habari wa Young Africa.
Ndio. Nimeiona ile Haji Manara ile kalikosea adabu jeshi la magereza ama kawakosea adabu askari magereza, lakini sasa najaribu kufikiria Haji ni mtu mzima kidogo, inawezekana labda afisa wa magereza naye alianza vibaya, Haji akampokea.
Ulikiona?
Maanake kuna mwingine unavyokuja ndivyo anavyokupokea. Hata tunasikiaga kuna wakati hapa Mangungu anasema utakavyokuja ndivyo atakavyokurudisha hivyo hivyo. Kwa hiyo sasa natamani kujua afisa wa magereza alisema nini kwa Haji Manara mpaka Manara kushout namna ile, lakini ukimsikiliza Manara peke yake unaona kalikosea heshima jeshi la magereza.
Na ukiangalia ni kama haikuwa balanced.
Ilikuwaje? Haikuwa balance.
Yeah, haikuwa balanced, lakini inaonekana ni kwamba alikuwa anakatazwa kufanya interview lile eneo la nje. So unajua Haji Manara ni popular pia.
Ndio.
Unajua kuna sometime pia unabidi uangalie kwamba usalama wako. Haji ni ambao wanajaribu kuangalia pengine labda usalama, si ndio, kwa wewe mtu ambaye ni maarufu pia.
Ndio.
Sababu unajua sio kwamba wote watakuwa wanakupenda. Ukishakuwa maarufu sio kwamba wote watakupenda, si ndio?
Ndio.
Na yule ni mtu wa magereza, si ndio? Anastahiki pia kusimama na usalama wako pia, si ndio?
Ni askari, ni askari.
Yaani askari pia, si ndio? Kwa hiyo mimi nimejaribu kufikiria kwenye engo hiyo, lakini sidhani kama ni hata kama mtu amekukosea kukwambia bana Makoa kaa hapa, hapa si sahihi, unaweza ukatoka na kushauti kiasi hicho.
Kwamba wewe bana, wewe umesikia, wewe nenda kalinde wafungwa kule.
Labda kuna jambo jingine kwa limetokea. Alisema kwamba unafikiri hapa kuna wafungwa. Kwamba unaweza kuwazuia hao wote hawa, yani hivyo yani, lakini ndivyo ambavyo ilikuwa.
Aji bana. Bana ngoja tutasikia mengi, tutaona mengi, na najua pia hizi zinavyotembea kama tunavyojadili sisi. Najua sidhani kama leo itaisha au kesho tusione kuna kitu chochote pengine kime aidha naonyeshwa na msemaji wao jeshi la magereza. Watatoka watazungumza, maanake hii ni sintofahamu ambayo pengine watu wengi tunahitaji kuona majibu ama mwendelezo wake ni nini. Sasa sisi tunakukumbusha tu kwamba Kuhani na Mwalimu Musa Richard Mwacha anakukaribisha Jumatano hii ndani ya ngome ya Yesu Kristo Fresh Spring Fellowship Church Kimara Temboni jijini Dar es Salaam kwenye ibada ya Christmas, na itakuwa ni ibada maalum ya kuzaliwa kwa Masihi Kristo Bwana Emmanuel, Mungu aliyetembea pamoja nasi ama Mungu anayetembea pamoja nasi. Mambo yote yaliyokuwa yanakufuatilia kurudisha nyuma, Jumatano hii siku ya Christmas kwenye ibada hiyo ambayo itaanza saa 12 asubuhi, basi yatakwenda kukoma, yatakwenda kuwekewa ukuta na hayatukufika kabisa. Kumbuka siku ya Jumanne itakuwa ni ibada ya ubatizo na Jumatano itakuwa ni ibada yenyewe yenyewe ya Christmas. Kwa hiyo ibada kuu itakuwa ni Jumatano Christmas. Kesho Jumanne itakuwa ni ibada ya ubatizo. Sasa Jumatano ndio ibada yenyewe yenyewe ya Christmas ama Christmas. Sasa saa 12 kamili za asubuhi ibada itaanza na itaongozwa na kusimamiwa na Kuhani Musa Richard Mwacha, baba lao Kerubi, jabali pekee, jitu la mbinguni. Sasa kupanda usafiri, wewe panda usafiri unaotoka ama unakwenda Mbezi stendi, lakini hakikisha haupitilizwishi kituo na unashukia Kimara Temboni. Ukifika hapo Kimara Temboni, muulize mtu yote kwa Kuhani Musa wapi utakuwa unafika bila shida wala mgagaziko wowote ule. Kuhani anakukaribisha sana kwenye ibada hiyo ya siku ya Christmas, siku ya Jumatano hii.